Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwenye kipindi chetu cha Muislamu Mzuri, na leo tulikuwa katika moja ya shule zetu za Malindi maarufu Barani Secondary School, tukizungumza na vijana wetu katika uzuri wa Uislamu na vipi watakuwa wazuri katika maisha yao ya imani. Na hii ni programu ambayo tuko nayo katika shule zote zilizoko katika kaunti ya Malindi, Kilifi, tukitarajia insha Allah baada ya shule hii na nyingine na nyingine kama tunavyozitembelea leo, alhamdulillah kuipata fursa ya kuzungumza na watoto wetu wa Barani Secondary School. Tutamwomba Allah tabarak wa taala awape masikio yenye kusikia na awajalie na mioyo yenye kuzingatia na awape elimu yenye manufaa, awalinde na shari za dunia na akhira. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.
Naam, sadaqallahu alazim. Tunavyoona mbele yetu tumetembelewa na mzee wetu, shekhe yetu, ustadhi wetu, na ni mengi ametuandalia kuja kutufaidisha. Kwa hiyo kama wanafunzi, naomba tutulie, tuwe makini. Natumai ni mengi ambayo tutafaidika nayo kama na yeye. Kwa hiyo inshallah tunyamaze na tusikize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na furaha kupata fursa hii ya kikao hiki kizuri nikikusudia kuzungumza na vijana wa shule ya Barani Secondary School, japo sauti mmesikia za wazee, sijui vijana kweli. Salamu alaikum. Sasa kidogo 50% vijana. Naam, ni fursa kwangu na kwenu kwa sababu kikao hiki ni tofauti na kikao chengine chochote tunachokaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yadhkuruna kitab Allah au yatluna kitab Allah wa yatadarasuna, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba za Allah ni misikiti kama alivyosema, wa anna almasajida lillah, yatluna kitab Allah, wakakisoma kitabu cha Allah, wa yatadarasuna, na wakafundishana, illa anzalat alaihim sakina wa haffathumul malaika. Kikao kile Allah kwanza huwatia utulivu katika mioyo yao. Hakuna kitu furaha ya maisha ya mwanadamu kama kuwa na utulivu wa nafsi. Na utulivu wa nafsi, moja katika sababu za msingi ni pale unapokuwa na maneno ya Allah, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wakati wote mtu anapokuwa na maneno ya Allah tabaraka wa taala na akayaweka kwenye kifua chake, hupata utulivu. Utulivu ni jambo linalomaanisha huna kubabaika, huna uoga, huna huzuni katika maisha yako, kwa sababu unajua wewe inna ma'iya rabbi sayahdin, kwamba wewe una Allah, Mola ndiye mwenye kukuongoza katika maisha yako. Utulivu unakufanya ukiwa na matatizo ukaamini kwamba yuko mwenye kuyaondosha, naye ni Allah. Ndio pale tunapofikwa Na tatizo lolote twasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia utulivu ndio unakufanya kama unavyosubiri kwa matatizo ukashukuru kwa neema na mazuri unayoyapata, ukikumbuka hadha min fadli rabbi, ukasema alhamdulillah. Na maisha ya mwanadamu yote yako kwenye sehemu mbili, yaumun laka wa yaumun alaik. Maisha yote ni siku mbili. Kuna siku itakukubali uwe na raha, unatakikana umshukuru Allah tabaraka wa taala. Kuna siku mambo yatakuwa yako vibaya, pengine una huzuni fulani, pengine umechoka, waumwa, wafanyaje. Kinachohitajika ni usubiri, kwa sababu hiyo ndiyo sifa ya mu'min. Ajaban li amri lmu'mini fa inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra shakara fakana khairan la, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan la, wala yakunu dhalika illa limu'minin. Mu'min, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema ana jambo la kupendeza. Jambo lenyewe ni kuwa maisha yake yote ni kheri. Akifikwa na mazuri yua furahi, yuashukuru Allah tabarak wa taala, anasema alhamdulillah, kwa sababu ajua si uwezo wake, ameletewa na nani? Na Allah. Na pia akiwa na matatizo sabara, anasubiri. Kwa hivyo maisha ya mu'min ni kushukuru na kusubiri, na haya ndiyo mambo yatakayomfikisha mtu janna, ima awe mina sabirin au awe mina shakirin. Huwezi kutoka katika mambo haya mawili kama wewe ni Muislamu wa kweli. Lakini sisi twatakikana tushukuru zaidi, kwa sababu tumekusanya neema tatu muhimu. Kwanza tumekusanya neema ya kuumba, hatukuwepo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, hatukuwepo kama alikuwa hatujulikani ni kina nani. Neema ya kwanza tumeumbwa. Neema ya pili ni neema kujaliwa sisi ni Waislamu. Kule kuwa wewe ni Muislamu, wajua tofauti yako unayesema la ilaha illa Allah na mwingine ni nini? Wewe unachofanya madamu nia yako ni mzuri, unaandikiwa ajri. Hata ukadungwa na mwiba unaandikiwa thawabu. Hata ukachoka, umeandika notes mpaka vidole vimekuwa haviwezi tena kushika kalamu, nachoka, wafutiwa dhambi. Umeona fursa hiyo? Kuchoka kwako pia wafutiwa dhambi. Ukapatwa na homa kidogo, mafua, wafutiwa dhambi. Ma min muslimin yusibuhu min nasabin wala wasabin wala huma hatta shauka. Tumesema Muislamu yeyote akafikiwa na chochote, tabu, kuchoka, akaumia, akapatwa na homa, hata akadungwa na mwiba, illa yukaffaru anhu khataya, ila husamehewa madhambi yake, wa yurfau anhu daraja, na vile vile hunyanyuliwa juu daraja yake. Hili halipati mtu mwingine. Wengine wasokuisema la ilaha illallah wanaugua kama sisi, wanachoka kama sisi, wanalemewa kama sisi na mambo, lakini wao kwa kuwa hawana Allah, ndio Allah asema wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama nyinyi mnaumia, hata wengine pia wanaumia, lakini nyinyi kwa kuwa mnamwamini Allah mna matarajio ambao wenzenu hawana. Kwa hivyo kwanza ni kumshukuru Allah umeumbwa, pili umshukuru Allah kuwa ni Muislamu. Hii ni neema kubwa. La tatu, tashkuruhu litakuna taliba ilm, kule wewe kuwa ni mwanafunzi wasoma. Unajua anayesoma hata samaki baharini wanamwombea dua. Wewe ukampiga mtu kofi au ukamtusi, kweli atakuombea dua? Hawezi, labda akuapize, si ndio? Lakini angalia wewe unamla samaki na yeye akuombea dua. Wewe umetoka shule ukienda, samaki uko mezani Na huku samaki anakuombea, kwa sababu wewe ni taliba ilmi, unaisoma elimu. Ni faida kubwa, si faida? Wale ambao hawapendi kusoma Wajue ni hasara kubwa wanapoteza katika maisha yao. Wanapoteza kitu kikubwa kwa sababu wanakosa hata dua za wadudu, sisimizi, samaki, nani, wote wanawaombea dua talib ilm, yule anayependa kusoma. Wewe kama hupendi, ina maana unapita siku hizi malaika hawana habari na wewe, samaki hawana habari na wewe, wadudu hawana. Wanasema mwenye kwenda kutafuta ilmu akipita chochote barabarani kinamwombea istighfar, kinamwombea dua. Hata jiwe ukilipita, madamu uenda kusoma kwa ajili ya Allah, basi jiwe lile linakuombea wewe dua. Ina maana mumin anatofautiana na mtu mwingine. Muumini lazima katika kusoma awe na bidii kuliko mtu yoyote, kwa sababu ana faida mbili, ya dunia na akhira. Sijui sisi tunayo bidii na mbona sauti hamna? Allah ajalie kikao chetu hiki kitabadilisha fikra za wengi kuhusu elimu. Elimu ni katika neema kubwa iliyotajwa na Allah tabarak wa taala. Tumesema neema ya kwanza ya kuumba. Angalia Allah alipozungumza kuumba katika Qur'an, asema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Allah tabarak wa taala alipoeleza alivyomuumba mwanadamu, mwisho asema iqra wa rabbukal al-akram, soma na Mola wako ndiye mkarimu zaidi. Katika usomi wa lugha ya Kiarabu, akram hii imekuja bisighatil mubalagha, si ndio? Al-akram ndiye mkubwa zaidi, au sighatu tafdhil. Lakini angalia katika kuumba, kwenye kusoma kwamba iqra wa rabbukal akram, hapa Allah amejisifu ni mkarimu zaidi kukupa elimu, lakini katika kuumba hakusema ni mkarimu zaidi, amejiita mkarimu. Nani atanikumbusha aya hii? Allah alipozungumzia kuumba amejipa sifa ya mkarimu, kama alipozungumzia kusoma amejipa sifa ya mkarimu zaidi. Nani atanikumbusha? Haya, mmekosa. Nilikuwa na 100 nitakumpatia, lakini mmeipoteza. Allah tabarak wa taala asema ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim, wewe mwanadamu, nani aliyekushawishi wewe na akakughuri ukamsahau Mola wako mkarimu? Kwa nini Mola ni mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa. Kwa hivyo katika kukuumba Mola amejiita Karimu, Al-Karim, lakini katika kukusomesha kwamba iqra wa rabbukal al-akram, ina maana neema ya elimu ni kubwa hata kuliko neema ya kuumba, kwa sababu hata panya ameumba, si ndio? Sasa kama wewe huna elimu, ni umeumbwa tu, ni kiumbe, basi na panya maweza kushikana mkono, si ndio? Mwenzako pia naye ameumbwa, sijui na mdudu gani na mdudu gani, wote wameumbwa, lakini elimu anapewa ni katika neema anayepewa mtu anayependwa na Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din, yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa ufahamu wa dini yake, akaipata elimu. Kwa hivyo elimu ina thamani kubwa katika maisha yetu tulio nayo, kwa kuwa sisi ni waumini, na itakuwa ni ajabu kwamba sisi tutakuwa chini kielimu kuliko watu wengine, kwa sababu sisi elimu imetunyanyua juu sana. Hakuna kitu ambacho Allah amekitukuza katika maisha kama elimu. Angalia, Allah ameapa na vitu vikubwa, mfano mbingu. Asemaje kwenye Qur'an? Wasamai watariq, si ndio? Wasamai dhatil buruj, si ndio? Allah ameapa na mwezi au jua, washamsi waluhaha, ameapa na mwezi, walqamari, vitu vingi. Allah ameapa na ardhi, wal ardhi wama tahaha, vitu vikubwa vikubwa. Lakini katika vitu ambavyo Allah ameapa navyo, kimoja ni kalam. Qalam, nun Walqalami wama. Sasa nyinyi ni wasomi, mnajua mbingu ilivyokubwa, si ndio? Iangalie mbingu ikawekwa kwenye kategori ya kalamu. Kalamu ina gramu ngapi? Na hebu kama kuna shujaa mmoja tu asimame aseme ina gramu ngapi? 2. Aya, tuchukulie gramu 2. Kalamu hii yenye gramu 2 imewekwa sawa sawa kwa viapo vya Allah na nini? Na jua na mwezi na nyota, eh? Wanajmi idha hawa, si ndio? Na kila kitu kikubwa kimeweka sawa. Kwa nini? Kama kuonyeshwa kwamba jambo la elimu ni kubwa kama vile ilivyo kubwa nini? Mbingu na ardhi, ilivyo kubwa jua na mwezi, ulivyo mkubwa usiku na mchana. Allah akaiweka kalamu pamoja. Lakini pia katika akili zetu ndogo twafahamu, ukishindwa kuibeba kalamu ndogo hii ya gramu 2, utakuja kuyabeba maisha ya kilo 200. Hivi utaniambia wale wanaobeba magunia ya viazi kule sokoni, kitu gani hawakukaa mezani? Sababu ni hawakusoma. Walishindwa kuibeba kalamu ya gramu 2, leo wanabeba gunia la gramu 100, kilo 100, gramu 2000. Umenielewa? Ina maana kwamba maisha yako ukiidharau hii kalamu udogoni, utakuja kubeba mizigo mikubwa ukubwani. Si lazima kubeba viazi, lakini akili ya asiyekusoma inakuwa wakati wote imebeba mzigo, kwa sababu hana alternative ya kufikiria hapa nitasaidika na hili na hili. Elimu inakupa alilmu nur waljahlu. Wewe usiposoma utakuwa umebeba ujinga mwingi, ule ujinga utakulemea kila mahali, utakuwa wewe huna usaidizi. Kwa hivyo kama twafundishwa na Qur'an, ukishindwa kuibeba hii kalamu ndogo, utakuja kuyabeba maisha mazito. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ina maana kwamba ni fursa kubwa tulioipata katika neema tulizozipata baada ya kuumbwa, tukapewa dini sahihi. La tatu, tukapata fursa ya kusoma. Elimu ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Hayawezi kuwa sahihi kama hana nini? Elimu. Hayawezi kuwa maisha mazuri. Hata uchamungu wako kama huna elimu utakuwa mdogo. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Allah asema wanayemuogopa Allah katika waja wake ni wale wasomi. Kila ukiwa skola mzuri utamuogopa Allah vizuri zaidi, kwa sababu unaziona ala Allah wa ni'ami, zile neema za Allah unaziona kiusomi kuliko mwingine, mpaka zimdunge macho ndio ashtukie hii ni neema. Lakini wewe sayansi itakusaidia kutambua uwezo wa Allah, jiografia itakusaidia, hadithi ndio itakulekeza kwenye mwongozo wa sawa. Qur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ndio itakuweka wakati wote uwe perfect katika maisha bora zaidi. Ni dharura tujue kwamba sisi twatakikana tuwe bora kuliko yoyote katika kutafuta elimu, na haitakikani ni sifa ya kuonyesha kwamba sisi si waumini wa kweli kama tutakuwa na sifa ya uvivu katika kutafuta elimu, kwa sababu uvivu si sifa ya Muislamu. Qur'ani ikitaja uvivu imemtaja munafiki, si ndio? Qur'ani ikimtaja mvivu yoyote katika Qur'ani akitajwa, anatajwa munafiki. Allah tabarak wa taala asema, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hata wakisimama kuabudu pia ni uvivu uvivu, anangojea mpaka watu wanamaliza kuswali, yeye apambana na mabuyu tu, hamu yake ni kula tu, Lakini upande wa ibada yuko nyuma, kusoma yuko, kila ibada ya Allah, elimu ni ibada, yeye yuko nyuma. Hiyo ni sifa ya mnafiki.
Na ndiyo katika adhkaru sabah wal masa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza katika dua zake akimwomba Allah amtenge mbali na uvivu. Allahumma inni a'udhu bika minal kasali wa su'il kibar. Allahumma inni a'udhu bika minal kasal, Allah najilinda kwako unitenge mbali na uvivu. Uvivu si sifa ya muumini. Hebu kuanzia jiulize leo, mimi ni mvivu? Ukijiona ni mvivu, leta istighfari kwa wingi leo ukirudi nyumbani, na kesho uanze kubadilika, ukimbie uvivu kabisa. Hakuna muumini atakuwa mvivu kabisa. Sifa ya muumini lazima awe na bidii na juhudi. Kila ikitajwa iman yatajwa na sifa ya kujituma. Hawezekani muumini kuwa mvivu. Na ndiyo utakuta wazazi wetu wakatulea katika malezi ya bidii, na hawakukubali wazazi wa Kiislamu watoto wao wawe wavivu. Hapo zamani kulikuwa na mzazi mmoja alikuwa mfanyi biashara, mashallah, mzuri kwa business. Amefungua duka ya retail, ikaja ya wholesale, mpaka amekuwa ni mtu maarufu, asafirisha mali ng'ambo. Lakini ana jitoto limoja livivu kweli kweli. Yeye ni hapa tu, eh? Hana mambo mengine, eh? Hapa eka mabuyu, huku sijui eka ukwaju, huku sijui eka nini, hapa eka kwenye pua pia, eh? Tumeelewana? Aulizwa sasa na hapa kwenye pua, sema hii booster hii, eh? Itasukuma zaidi hizi ziende haraka haraka. Mvivu kweli kweli. Yule mzee akasema, mimi kama Muislamu vipi niwe na mtoto mvivu? Siku moja aliwaambia wafanyikazi wake, kamwamsheni huyo bwana. Shapiga breakfast kulala, angojea lunch kulala, saa 10 watu hula mili tatu hela 10, eh? Kuna zile ndogo ndogo sasa, kachiri, kaembe, kanani, kakani, kana zote umpitia yeye. Akasema kamwamshe. Alipokuja yule mzee amemwekea ngamia pale, akamwambia wafanyikazi, pandisha mizigo hapa, weka bidhaa zote juu. Akamwambia kuanzia leo sisi tunauza hapa town, wewe utakwenda vijijini ukauze huko, chukua ngamia huyo. Huyu bwana limezoea uvivu, kutembea kidogo amechoka na ngamia wake. Yuko msituni huko, akaona mti mzuri, akamfunga ngamia. Kwanza tu hayupo, asharuka, eh? Ashalala kitambo, angorota kama ile gari iliyopasuka exhaust, eh? Enda nayo kweli kweli. Sasa pale kuna mbweha. Yule mbweha akasikia ile, akasema hapa namalizwa. Akaanza kujishtua, na yeye akanguruma, akaamka haraka haraka, akamkuta kuna mbweha pale, mzee amezeeka tena amevunjika miguu, hawezi hata kutembea. Kwa kuwa ni mpenda kula, akili yake ya kwanza swali likaja, huyu wala nini? Manake mtu akula atakwenda kwenye kula, si ndio? Waswala atauliza time ya swala bado, si ndio? Yeye kweli huyu mbweha mgonjwa amevunjika miguu, jize lala nini hapa? Hajamaliza kuuliza lile swali, amwona simba yuaja na nofu la nyama, akaja nalo mpaka pale kwa mbweha akalibwaga. Jamaa shakauka, eh? Simba akiondoka, mbweha akaanza kula, akasema nishapata jibu la kumjibu babangu, hakuna biashara sasa, narudi kwenye kazi yake ya kulala, eh? Back to square one, eh? Akarudi mpaka kule kwa babake, mara onekana ingia na mizigo yake. Vipi wewe? Amwambia baba, tulia, ishu kubwa. Ishu gani? Asema baba, hakuna haja kutabishana bwana, riski inakujia kokote. Mimi kwetu kuna mali, namkuta mbweha hana lolote, ameumia, mzee hawezi kuondoka. Simba ni adui, lakini anamletea nyama kwa kuwa riski lazima ikujie. Mimi nataabika kufanya nini? Baba akamwambia, mpumbavu, silly sleepyhead, eh? Mimi nimekutuma uwe simba, ule wewe ulishe na wengine, unakwenda kukubali kuwa mbweha goroa, eh? Jigonjwa mkubwa.
Rudi na mzigo ukauze. Tumeelewana? Nachokusudia, wazee hawakukubali watoto wawe nani? Wavivu, kwa sababu dini yetu haimtaki mvivu. Jiulize mimi, kwa sababu balil insanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua. Jiulize wewe, mvivu si mvivu? Ukipata jibu badilika, kwa sababu you still have time to change, si ndio? Unao muda, badilika, toka kwenye uvivu. Uvivu ni sifa ya wanafiki. Wajua wanafiki watakaa wapi? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, watakaa kwenye shimo la mwisho chini huko. Kwa hivyo wale walio motoni, damu na usaa zinakwenda kunywewa na wanafiki kule, ndio wanakunywa, kwa sababu uchafu wote wa vidonda vote vya moto vinashuka chini, na wanafiki wamefungua mdomo, ni sherbeti hiyo wanaingojea, eh? Jamani, ni hatari kuwa wavivu, hasa kuwa wavivu katika jambo zima la elimu. Elimu ndiyo chombo ambacho Allah tabaraka wa taala amemtofautisha kiumbe chochote. Angalia Qur'an imekataza mtu kula nyama isiyochinjwa, imekataza, si ndio? Isiyochinjwa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini Qur'ani imeruhusu kula nyama iliyowindwa na mbwa alofundishwa, mukallibin, wale mbwa mlo wa treni kuwinda, ukamwambia nenda ukaniletee paa au swara, akimpambana na swara, lau atakuja yule swara ashakufa, unafaa kumla kwa sababu ameindwa na mbwa msomi. Ni Qur'ani hii, mmezoea kuimba sijui nini zile. Hii ndio Qur'ani. Yuallimunahunna mimma allamakumullah. Ikiwa mbwa wale mtawatreni wapate elimu ile Allah aliowaelimisha, mbwa huyu unamtoa na wa bismillah, kaniletee swara, akija naye unapiga msosi tu, halali, kwa sababu ni mbwa mwenye elimu. Lakini wewe usiona elimu ukawa utafanya uchinje bila ya bismillah, wewe nyama yako ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo elimu ni kitu muhimu. Jamani, nyinyi mwasoma Qur'ani, nani alomfundisha yule mtoto wa Adam kuzika? Ghurab, kunguru. Nani ampendaye kunguru hapa? Lakini ndiye ticha wenu, si ndio? Ni mwalimu wenu Mr. Kunguru, si ndio? Amewafundisha kuzika. Kunguru na uchafu wake na upumbavu na mbaya, mpaka tukaambiwa katika dini yetu ni sunna kumuua kunguru. Katika wanyama ambao tunaruhusiwa kuwaua, moja ni ndege kunguru, ni kama nyoka. Na leo wanasayansi wamethibitisha madhara aliyonayo nani? Kunguru. Sasa huyu ni mnyama mbaya sana, lakini na udhaifu wake ametufunza sisi kuzika. Ina maana elimu inamnyanyua daraja hata yule mtu aliye duni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tumeelewana? Elimu inakufanya uwe bora. Allah asema watu wawili Allah anawanyanyua juu, walokuwa na iman na wakaipata elimu. Sisi tuwe na imani sana. Kama hatuna elimu hatuwezi kupata daraja katika nchi zetu hizi. Siku zote talalamika tu, tuonewa, tuone nini? Macho na wewe waonewa na nani? Na macho na wewe mwenyewe. Someni. Si ndio? Macho tunao sisi, alafu tuseme tuonewa. Nani atuonea na macho yako kwetu hapa? Sisi tatizo letu ni kwamba imani tuko chini, elimu tuko chini. Sasa madamu haya mambo mawili hayako vizuri, hatuwezi kufika tunapotaka. Siku zote tutakuwa wanyonge kwa sababu tumepoteza vitu muhimu katika maisha, iman na ilmu. Vitu hivi vinakwenda pamoja, na ndio mbawa, wings to fly ni imani na nini? Ilmu. Ukikosa hizi, basi wewe Huna utakapofika, ila mdomo mwingi tu utakuwa wewe uko tayari. Jamani, elimu ilivyo muhimu. Mmewahi nyinyi kumwona mtu barabarani akakwambia nisaidie, sijala, nina njaa, si ndio? Au mimi mgonjwa, au wengine usimama mpaka msikitini watu wamejaa, jamani mimi maskini, watoto wangu. Lakini umewahi kupambana na mtu akwambia mimi sijasoma? Umeona? Umewahi? Hata kama halikusoma sema yes, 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 endelea, no, no, basi ajua yes, no. Tumeelewana? Hakuna anayetaka kusema mimi sina elimu, au yuko? Ndio Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man yajhalu, yatosha kuwa elimu ni kitu kitukufu kwamba hata ule mjinga hujidai naye ana elimu, si ndio? Au si kweli hii pointi jamani? Umeona mtu akasema mimi sijasoma bwana, mimi sijizuka mimi, yuko? Hakuna. Lakini hata akiulizwa swala saa hilo alinitoshi mimi, ajibu basi, wajua nini? Tuko pamoja jamani? Hii ni fursa, hii ni fursa, hii ni fursa mmeipata, itumieni. Hii ni fursa kubwa, wallahi ni fursa kubwa, itumie, ubadilike, ondosha uvivu. Asubuhi leta adhkar. Kuna watu asubuhi waanza kuimba hapa, si ndio? Ndio wazidi kuwa wavivu, eh? Leta adhkar. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Leta adhkari nyingi zipo. Moja, Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar wa a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar. Hizi ni dua tumeambiwa tuzilete kila asubuhi na jioni. Malengo ni kukufanya Muislamu wa kweli, Muislamu mzuri unayejitambua, Muislamu ambaye una malengo. Sio jitu tu hapa kaa bendera, akipambana na wapumbavu yeye anaitwa mpumbavu namba 1. Akipambana na wajinga anaitwa mjinga plus 1. Akipambana sijui wakorofi anaitwa wakorofi positive 1. Vipi wewe? Toka kwenye upumbavu huo. Muislamu ana miza, Muislamu ana sifa maalum. Muislamu ni mzuri katika mambo matatu. Muislamu ni mzuri katika ibada, Muislamu ni mzuri katika tabia, Muislamu ni mzuri katika utendaji. Ukikosekana kwenye sehemu moja, wewe siye Muislamu unayetakikana ulimwenguni. Laisa bimuslimin manshud, siye Muislamu tunayekuhitaji wewe, tambara bovu. Muislamu anahitajika ni Muislamu mwenye mazuri matatu: ibada mzuri, tabia mzuri, utendaji wake mzuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah atakawa lengo la kutuleta sisi ni kina nani watakuwa watendaji wazuri. Kama ni msomi mwanafunzi yuko juu katika usomi wake, sio hata akiulizwa vipi masomo, so so, kuna namba so so. Akikwambia so so, manake mengine kuna reki, mengine kuna uma, eh? Tumeelewana? Wewe siye wewe. Sisi twataka mtu ambaye ajitambua. Muislamu ni mzuri. Sasa uzuri wa nini? Kama ni sura, kuna ndege wengine wazuri kuliko wewe, si ndio? Usiki watu wakiwasifu, kama teusi sijui nani nani, wako ndege wazuri. Uzuri ni wa matendo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia mioyo na utendaji. Unafanya nini? Uko vipi katika utendaji wako? Hili ndilo litakalo kubadilisha wewe katika maisha. Sitaki niwacheleweshe, nafupisha ili siku nyingine mnialike tena, au mmewapura sana leo.
Jambo la Muislamu analotakikana atafautiane na watu wengine, Muislamu ni mbunifu, kwa sababu Qur'ani mara nyingi imezungumza na akili. Kwa hivyo lazima Muislamu awe mbunifu, mtu ambaye anatumia adatu tafkir, yuatumia chombo cha kufikiri sana. Usiwe tu wewe wajifanyia mambo. Jiulize, mimi mzazi wangu amejituma. Subhanallah. Hebu tuwaombee, kila mmoja amuombee dakika moja mzazi wake, rabbi fili waliwalidayya warhamhuma kama. Barakallahu fikum. Hao wazazi wanavyotupenda, wanajua kwamba vitu vyote vyao ni vyetu, au sio? Baba akiwa na gari ni lako, akiwa na nyumba ni yako, akiwa na boti kule baharini ni yako, kila kitu. Lakini Allah mzazi akampa ilhamu kwamba mzazi ajua kwamba elimu yangu haimfikii mwanangu. Hivi yawezekana daktari mwanawe hakwenda shule, akifa hati ule mtoto arithi, akionekana dokta asoma lini? Ah, babake alikufa jana, sharithi Mr. Doctor. Itawezekana kurithi? Sasa baba ajua elimu hawezi kukurithisha, anaweza kukurithisha mali yote, asset zote unatazichukua wewe, lakini elimu hakuna anayeweza kuirithi. Na ndio ikawa elimu ni kitu kikubwa. Elimu haipatikani kwa bahati mbaya. Tumeelewana? Mali unaweza kuyapata kwa bahati mbaya. Jivivu, baba ameukata kaputi, wewe unarithi kabisa, si ndio? Eh? Lakini kibahati mbaya utaitwa tajiri, si ndio? Ah, le tajiri bwana. Ah, tajiri jamaa lile jivivu ambaye, lakini sasa si mali ya babake. Kwa hivyo amepata mali kibahati. Lakini elimu huwezi kuipata kibahati mbaya, mpaka ufanye nini? Sasa mzazi kujua hawezi kukupa elimu yake, imebidi akulete wapi? Shuleni. Ni mapenzi makubwa ya wazazi kule kujitolea kwa kila hali, wewe ukasoma. Muombee mzazi wako sana dua kama unavyowaombea walimu. Hakuna mfanyibiashara yoyote anayependa biashara yake ichukuliwe na mtu mwingine, yuko? Ila elimu, mwalimu ataka elimu yake ichukuliwe na watu. Ni mtu wa pili anastahiki dua zetu ni waalimu zetu, kuwaombea Allah awape moyo wa zaidi wa kutuvumilia na kuwa na subra ili sisi tuipate elimu. Ujue kwamba hii ndiyo faida ya elimu, na wewe unatakikana ufikiri. Usijifanyie mambo tu, wewe sio ukafiri, wewe Muislamu, unachokifanya unafanya with a realistic reasons. Lazima uwe na hoja halisi za kwa nini nafanya hivi? Mbona mimi nafanya na mchezo shuleni? Malengo yangu ni nini? Alafu nitakuwa nani? Jiulize maswali. Ukiwa mbunifu utafaidika katika maisha. Kama ni mtu hutaki kufikiri, si mbunifu, utapoteza nafasi ulizonazo katika maisha. Hii ni nafasi Allah amekupa mzazi anayekupenda na itaka uwe na elimu. Ukiwa si mbunifu utakuwa mbweha, ule jamaa la kurudi kule, la kusema nimemuona mbweha akiletewa nini. Kwa hivyo wale watakaofeli wote ni mambweha, si ndio? Takubaliana hivyo? Utakapokuwa katika shule wewe akili zako ni kwamba kuna wangapi hawakusoma, wewe ni sawasawa na yule bwana mbweha alotamani mbweha aliyekonda aliyeugua, na yeye awe kama yeye, aletewe nini? Chakula. Lakini hii ni fursa, kuwa mbunifu, itumie vizuri. Muonyeshe Mola wako kwamba mimi nashukuru kwa neema ya kunipa mzazi wa kuweza kunisomesha. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema uliopewa na Allah itumie kivitendo. Wewe umepata fursa hii ya kusoma alafu waipoteza, ni kwa sababu utakuwa si mtu mbunifu, si mtu ambaye, kwa sababu mtu ambaye si mbunifu anapoteza fursa. Namaliza na kisa cha mtu mbunifu. Naona mmenichukia kidogo eh? Bwana mbunifu anatengeneza maisha na asiyekuwa mbunifu anaharibu maisha yake. Wasema kuna island moja walikuwa wakiishi watu kwenye ile island ndogo, wanaishi jamii fulani.
Hawana chakula ila baharini, waenda kuvua, wanapika samaki wanakula, kesho asubuhi wanaenda kuvua, ndio samaki ndio chakula. Kuna bwana mmoja katika wale wavuvi wakawa wanamuona kwa siku avua mara tatu, watu wanavua mara, wakamfuata, vipi bosi, utakufa na nimonia, kila mara majini tu, kwenye maji tu, baharini, baridi, utakufa, mbona sote twavua mara moja? Asema, ndoana yangu ndogo, nikivua napata visamaki vidogo, sijamaliza kula njaa imeanza. Arudi tena wapi? Baharini. Wale wenzake wakachanga changa wakamnunulia ndoana kubwa. Wakati alipokuwa yuwavua akatoa samaki jikubwa, akaliangalia, akalitoa ndoana, akalitupa baharini. Siku ile akalala na njaa. Wale wenzake sasa, huyu jamaa kichaa nini huyu? Wakamfuata, we mwehu nini wewe, kuna nini? Mbona umetupa samaki? Asema, sufuria yangu ndogo. Mimi nataraji nyinyi wabunifu, sufuria zenu ni kubwa, hamna akili ndogo, mna akili za kutosha. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.